Wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na wengine 16 wameondolewa mashtaka ya ufisadi na ubadhirifu wa pesa za umma za kima cha shilingi milioni 357. Sonko amekuwa nje na ndani ya mahakama kujibu mashtaka hayo yaliyomkabili akihudumu kama gavana wa kaunti ya Nairobi. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu John Matava, Jaji Eunice Nyutu ametupilia mbali kesi dhidi ya Sonko na wenzake kwa kukosa ushahidi wa kutosha.
Ni afueni kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na wengine 16 baada ya mahakama kuwaondolea mashtaka katika kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 357 ambayo imekuwa ikisubiri tangu mwaka wa 2029.
For us, as the defense, we thank God for this moment, and we also thank the court that the court has been very diligent and actually very courteous. The Honorable Nyutu, may God bless you, because you have been very courteous and very judicious and judicial in the manner in which you handle the case.
Jaji wa kesi hiyo Eunice Nyutu aliwaachilia wote 17 akisema hakukuwa na ushahidi kamili wa kuhalalisha kuhukumiwa kwao.
Had we any, such clear sabotage, frustration, scuttling, scattering, and bungling of cases would be a thing of the past, especially when the cases involve a public agenda, national security, safety of the citizenry, or arise from the loss of public funds, such as in this instant case. Parliament or the Office of Public Prosecution itself ought to develop regulations for making public prosecutors accountable for the manner in which they conduct cases and hold them accountable for negligence as well as willful, premeditated, and connived loss of cases. In conclusion, I find that the prosecution has failed to establish a prima facie case against all the accused persons on all the charges, and I hereby acquit them pursuant to Section 210 of the Criminal Procedure Code.
Kesi hiyo imekuwa mahakamani tangu mwaka wa 2019, lakini upande wa mashtaka ulifanikiwa kuwaita mashahidi 6 tu, huku 6 hao wakikosa kutoa ushahidi kamili.
This matter was instituted in the year 2019. Due to the intervening COVID pandemic, the trial took off on the 8th of November 2021. In the course of this trial, this court diligently put in measures to minimize adjournments.
We just thank God for the victory. That is all I can say for now.
John Matava, Look Up TV.